Unakuwa ndani ya nani? Aha, na shetani anafanya nini? Eh, naogopa kusema. Na shetani anakaa ndani yako. Kwa sababu sikiliza, katika ufalme au katika ulimwengu wa roho kuna kanuni moja. Unaona? Asipokuwepo Mungu basi kuna shetani. Asipokuwepo shetani kuna Mungu. Hamna sehemu ambayo iko tupu. Umeelewa? Hapana maeneo ambapo yapo tupu. Na ndio maana unapotolewa pepo hakikisha kwamba hivi pale panajazwa. Umeelewa? Shetani akienda huko akirudi akakuta pako tu pamesafi, hapana hila, pazuri, lakini hapana replacement ya Roho Mtakatifu au Yesu Kristo, huwa anarudi anakaa. Umeelewa? Umeelewa? Sasa usipokuwa na pendo la Roho Mtakatifu, uwe na uhakika kabisa kwamba nakupa makavu kwamba wewe hauko ndani ya Mungu. Yaani wewe jua tu ukiwa na kijicho kijicho usuda, unafanya mambo kwa mwenzio, unabeba kandonya ka mchele. Sijui huku mnahitaji. Mbeya tunaita ndonya. Huku mnahitaji kile kibakuli cha mchele au huku hawapimi kwa bakuli? Kibaba. Lita. Haya, unachukua kalita ka mchele, huyo unampelekea mama fulani, unampelekea Neema pale. Yaani unaonyesha upendo wa ajabu, lakini kumbe kuna kitu unahitaji kwake. Ndio maana umefanya hivyo. Kwa sababu kuna kitu unahitaji. Umeelewa? Sasa hiyo haifai. Huo sio upendo. Ukiwa na namna hiyo, ujue kabisa wewe hukai ndani ya Mungu. Unaona? Na wala Mungu hayuko ndani yako.